Karibu katika mahojiano ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Arusha na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Tuna mengi ya kuzungumzia. Jina langu ni Emmanuel Mwakapotela. Mkuu wa mkoa, maendeleo yako vipi ya ugawaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo, na je, ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo katika ugawaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara?
Kwa ujumla tunaendelea vizuri na zoezi zima la kugawa vitambulisho na wafanyabiashara wengi wadogo wamechukulia vizuri, na kama utakumbuka mwaka jana mwezi Disemba, kwa maana mwaka 2018, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli alitupatia vitambulisho mkoa wa Arusha kwa awamu mbili ambavyo jumla ni 125,000, na mpaka sasa tumeshagawa vitambulisho 42,435 ambayo ni sawasawa na asilimia kama 34, na kiasi cha fedha kilichokusanya ni kiasi cha milioni 848,700,000, na matarajio ni kupata 2.5 bilioni. Na utakumbuka kwamba malengo ya serikali au ya Mheshimiwa Rais kugawa vitambulisho hivi ni kuwapunguzia kero wafanyabiashara wadogo ambao miaka mingi ya nyuma wamekuwa wanasumbuliwa na migambo, wanasumbuliwa na polisi. Kwa hiyo serikali tukaona tuje na utaratibu wa kuwatambua na tuweze kugawa vitambulisho ambavyo hela wanayolipa sio kwamba ni malipo, ni gharama ya kuzalisha vitambulisho vyenyewe. Na baada ya kuwa vitambulisho hivyo itakuwa ni wajibu wetu kama serikali kujua sasa tuna idadi gani ya machinga ambao wanatambuliwa na serikali, na hiyo ni fursa kwetu kuweza kuwatafutia maeneo sahihi na maalum kwa ajili ya kufanya shughuli zao za biashara.
Naam, tukiachana na hilo mkuu wa mkoa, je, hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitoa agizo na kuwataka wakuu wa mikoa wote kufungua masoko ya madini kwa faida ya wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa. Mkoa wa Arusha mmetekeleza agizo hili, na je, ni mipango mikakati gani ambayo imeiweka kuhakikisha kwamba soko mlilofungua linakuwa faida kwa Wanaarusha pamoja na Watanzania kwa ujumla ili kufikia lengo lililokusudiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza, mkoa wa Arusha ni maarufu sana kwa mambo makubwa mawili, kwa masuala ya utalii lakini na masuala ya madini. Japokuwa madini kama ya Tanzanite yanapatikana Merelani, lakini soko kubwa na soko maarufu limekuwa mkoani Arusha, ndani ya nchi na hata duniani. Lakini kwa mkoa wa Arusha pia kuna madini ambayo yanapatikana. Tunapata madini aina ya rubi ambayo yanapatikana kwa wingi sana wilaya ya Longido, ambayo pia kuna mpaka wa Namanga. Baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo, tumeamua kuanzisha soko la madini pale wilayani Longido kwa maana ya eneo la Namanga. Na sababu kubwa ya kuchagua lile eneo kwa sababu kwanza madini yanayozalishwa mkoani kwetu mengi ya rubi yanatoka katika eneo hilo, lakini pili tunazo ofisi za uhakika ambazo zamani zilikuwa na ofisi za TRA. Mara baada ya kuanzisha OSBP, TRA wamehamia kwenye ile eneo la pamoja kati ya Tanzania na Kenya. Kwa hiyo tunayo space ya kutosha. Tumefungua soko pale la madini, tumewashirikisha pia na wafanyabiashara wa madini mkoani Arusha, na katika pamoja na kuwa na ofisi za madini ambazo patakuwa na wataalamu wa serikali, kwa maana ya kwamba wataalamu wa madini, patakuwa na wataalamu wa TRA, sababu ofisi za customs ziko pale, patakuwa na watu wa uhamiaji ili kuona kwamba watu wanaoingia wameingia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini pia patakuwa na kamati ya usalama ya mpaka ambayo iko pale, na tunacho kituo kizuri tu cha polisi kiko pale kwa ajili ya usalama wa watu wa madini. Lakini pia tunayo benki ya NMB ambayo wana tawi lao liko pale. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina vigezo vyote vya kiusalama, lakini pia na vya namna ambavyo ya kuwezesha watu kuweza kufanya biashara zao kwa maana ya kupitisha fedha kupitia benki ya NMB, ambayo mwisho wa siku pia wanaweza wakauza kama watakuwa wanauza kwa fedha za kigeni zipatikana benki, maana fedha za ndani.